Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sawa sawa. PTVTANZANIA.
Palmol Cosmetics ina rangi ya kijani ambayo ni kuu. Lengo la rangi ni kuonyesha nature ya kijani ambao sisi kama sisi wengi tunatengeneza products tunaweka tu rangi hiyo tofauti, ila hatujui maana ya rangi. Rangi yetu inatambulisha uhalisia wa bidhaa. Tuna aina nne za product ambao tuna shampoo, mafuta, scrub na sabuni. Zote ni asili. Tunatumia mawese na mise kutengenezea, na lengo ni kwamba tuvikuze vitu vya nyumbani. Ninapenda sana sana niweze kumkaribisha Dr. Kumbuka mwenyewe aweze kuongea kuhusiana na product na kwa nini amekubali kuwa ambasada wetu. Karibu.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mambo zenu ndugu zangu wote, waandishi wa habari wote ambao wamekuja kwa namna moja au nyingine. Nikisema na mimi napenda pia nisalimie kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mseme kazi
Iendelee.
Okay, nashukuru. Nilokuwa mbele yenu MD kwanza hujakosea kusema Saleh. Watu wengi shajua kutakumbuka, lakini mimi jina langu halisi ndio naitwa Swale. Sawa. Kwa hiyo sio Saleh Classic mliomzoea tu, no. Saleh pia alikuwa yuko sawa. Yeye ameshazoea jina langu la asili lakini kuliko jina langu la mbele. Kwa hiyo ukisema Saleh pia hujakosea, ni mwenyewe kabisa. Hata ukiangalia vitu vyangu ndio hivyo, ukiangalia vitu vyote ambavyo vinamhusu Saleh, kumbuka itakuta jina Saleh. Kwa hata leo kwa sababu tushazoea kuniita jina hilo sana, kuita Kumbuka ni jina ambalo lipo la ugali tu mjini. Mimi kwanza niwashukuru Jamila kama MD wa Palmo Cosmetics, lakini pia nimshukuru shemeji yangu hapa ambaye ni mumeo. Haikuwa kazi rahisi sana, ilikuwa kazi ngumu. Mimi najua watu wengi wapo, kuna maswali mengi mtajiuliza kwa nini Dr. Kumbuka leo awe ambassador kukabidhiwa hii product au hizi product ambazo za Palmo. Nina kila sababu, na ukiangalia kwamba watu wengi wapo na watu ambao huenda ingewavutia sana. Watu wengine wamezoea wapewe mtu product hizi labda sabuni sijui nini mpaka labda wawe Maslay Queen sijui lakini kwa nini kwa Kumbuka leo? Kwa sababu nina kila sababu, narudia tena 100% nina sababu za kupewa ambassador, kwa sababu watu wengi kwenye mitandao wanapenda kumchukulia mtu, kumuona jinsi alivyo vile na kumtafsiri wao wanavyoweza. Katika comment nyingi sana ambazo nakutana nazo, na nishai kumwambiaga MD Jamila, watu wanasema unapaka nini? Hata nyinyi hapo waandishi habari nyinyi mkifanya interview tu na nyinyi, mkifanya tu exclusive na nyinyi, na unajichubua. Unaona vizuri eh? Lakini mnashindwa kukaa chini kufikiria. Wanaochubua jamaa, wanaochubua wanajulikana, wanasugu kama vile wanapewa tena kupiga watoto makonzi. Mimi sina sugu. Sawa? Hii ni natural. Unaona hapa ndio utaona sehemu zingine hivi hivi nilivyo. Hakuna sehemu ambayo mtu ana rangi mbili kama ndizi mzuzu. Kwa hiyo namba moja, siri yangu ya ngozi yangu na ule muonekano na maswali mengi ni Palmo. Siku ya kwanza Jamila nakutana naye, nakumbuka anauza scarf. Kabla hajawa Palmo. Nimemjua Palmo is product hapana. Alikuwa anauza scarf. Kama kumbuka hivi na hivi hivi, akawa na visabuni vyake tu. Nikaambia sasa mimi kata kitu ambacho napatana nacho. Mimi na matatizo sana ya kukaa na ndevu siku mbili tu. Mapera atakayonitoka utakimbia mji mzima. Mpaka kuna muda mwingine natamani kwa nini sio na ndevu. Akanambia sabuni nzuri sana inasaidia. Nikaondoka na ile sabuni moja tu. Lakini huwezi amini wa hali, na nakumbuka siku ile nachukua ile sabuni ndio siku ambayo naenda kufunga ndoa. Niliingia ukumbini na nikikupa picha zangu za harusi ukiziona utakimbia. Unaona vizuri? Naingia ukumbini kwa mara ya kwanza. No, ilikuwa siku ya kwanza, siku moja before. Ilikuwa kesho yake. Unaona vizuri? Kwa mara ya kwanza ile sabuni ya Palmo mimi kwangu ilitoa ushuhuda mkubwa sana. Na tangu siku hiyo ikaubibia ni kwamba sikutaka hata iishe, sichukui tatu. Nikienda nitachukua hata maboksi mawili matatu, yani sitaki iishe.
Kwa sababu nimeona kama vile ile kero kukaa kila saa kwala kwala unajikuna ndevu zinawasha ikawa imekwisha kwangu. Lakini kitu cha pili pia akaniambia jaribu na haya mafuta. Nikachukua haya mafuta. Katika historia yangu mimi nilikuwa napenda sana kupaka mafuta mengine ambayo siwezi kuyataja. Unaona vizuri? Lakini tangu nimeanza kutumia haya mafuta nilikuwa najiona kabisa. Na kuna mtu pia nilikuwa namuona na magaga kama keki 50, nikamwambia paka haya. Unaona vizuri? Kwa hiyo akanipa ushuhuda, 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 matokeo yakatoka mazuri. Basi tukawa hivyo, nikawa mimi sasa namba moja kabla kulipa ubalozi official leo, nikawa mtu ambaye naenda na watu. Wewe una tatizo hili, nenda pale. Muone Jamila, chukua namba yake mpigie. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa siku timu ikawa kubwa sana. Nikamwambia Jamila, sasa hivi napokea sasa wewe sio mtu mdogo tena. Unaona vizuri? Mpaka uje kufungua kiwanda chetu kidogo ambacho kama ulivyosikia hapo kwamba hii sasa hivi ni serikali ya viwanda na biashara. Kwa hiyo kikawa kitu kikubwa sana kwangu mimi. Na mpaka hivi leo kuja kupewa ubalozi, hakika kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakionyesha. Sikuwa tu mradi tu kwamba leo kumbuka sababu ana jina, ana followers yuko Instagram, anajulikana, hapana. Lakini ni mtu ambaye naweza kaizungumzia product hii au product hizi, ukianzia Palmo soap, ukianzia hiyo Palmo mafuta, ukija kwenye scrub, unaona vizuri, ukija kwenye mawesi, ukija kwenye shampoo, unaonekana kitu gani ambacho unakielewa. Ni mtu ambaye ni tayari na vijua hizi product zote za kutosha na matumizi yake na jinsi gani inaweza kufanya kazi. Kwa hiyo tu nitoe pongezi zangu za dhati na nitoe shukrani yangu kubwa kusema kwamba shemeji pamoja na MD Jamila, kwangu mimi sio kitu kidogo, kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana na kitu ambacho tumekaa nimekifuzu kupitia hivi vitu na ninaona jinsi gani watu wanavyopokea Palmo bidhaa zote kuanzia shampoo, scrub mpaka perfume, nini, mafuta na sabuni. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwa. Nikaona leo iwe nafasi ya kipekee nikateuliwa kama kumbuka kuwa new brand ambassador. Nimefurahi kikweli, nimefurahi. Namshukuru sana. Nimeingia pale sikujua, mimi nimejua inaitwa biriani. Kiukweli kabisa. Naomba niongee kitu cha ukweli. Katika place ambayo mimi mwenyewe nimeipost, sikujua ni nini. Chini ukiangalia place ni biriani. Na uwezi amini Jamila, nimetoka Morogoro sasa hivi. Nimeingia hapa dakika 10 nyingi. Saa 1 kamili nikaongea niko Morogoro mjini. Naona nikasema hapana, ngoja nikimbie mbio mbio niende nikaangalie. Nafika nakuta place kubwa. Nimefika pale naona picha yangu nikashangaa. Hii picha tulipiga kule, mimi nikajua nimeshika tu product, kumbe leo unakuja kukabidhiwa ambassador. Oh, so thank you very much MD Shem Darling, Waswahili tunasema hivyo. Nashukuru sana na pia na waandishi wa habari mko hapa. Sitaki mnione tukumbuka anaongea bla bla. Nataka mimi leo kama nikiwa brand ambassador, kila mmoja hapa aondoke na sabuni hii ya Palmo. Akaone, ukaangalia katika sabuni zako zote za kutumia, uangalie na hii kitu ambacho kina kitu gani. Kwanza hii sabuni ukipaka tu mwenyewe ukiwa umetoka kuoga, unahisi kama vile shida una. Unahisi shida una. Mimi nawaambia ni ukweli. Sabuni mwili unateleza, unateleza. Sasa hizi ndio comment ambazo nakutana nazo. Nakumbuka mara mwisho nilisema kwamba mnavonijaji kwa maswali mengi, unapaka nini, unapaka nini, nitakuja kuwatengenezea bomu. Nitatafuta mijiki, unaona mimi maji ya betri, nitawachanganyia ili niwasi mnataka tukujua napaka nini, kwa sababu imekuwa ndo
Tumpe t-shirt yake kwanza.
Ama shida yangu.
T-shirt yake, mvalishe t-shirt, mkabidhishe, mvishe saini.
Tunamvisha tena.
Mtihani.
Gentlemen, tukio linalofuata ni kukabidhiana t-shirt pamoja na kusahinisha mkataba.
Hii ndo nembo yetu na tunaomba tumkabidhi mkataba wake ili aweze kusaini mbele yenu muweze kuona kama hivyo mnavyoona ina jina lake kila kitu.
Sio vae t-shirt na wewe kumbuka.
Ngoja nivae, kwa unajua ugali huu siku hizi una njia nyingi. Jamila, je, hii surprise kubwa sana hiyo of course. Machozi yako mbali. Machozi yako mbali sana. Sawa, naomba nionyeshe sehemu za kusaini. Zile ndio saini sehemu ambayo imeambiwa unaishia leo.
Mwisho kabisa. Huwa uishi leo. Mwisho kabisa. Hii hapa.
Brand ambassador. Name. Okay.
Hapo shahidi wako wa Tanzania.
Shahidi naomba awe Saleh Class.
Na passport yako.
Yeah.
Wagana leo reference. Hapo kwenye saini. Na passport yako we, kuna saini ya bure.
Naomba tusaini na mimi hapa.
Amesaini kwa mwana kwa niaba.
Kwa niaba ya bwana sheria. Amhitaji interview na mimi. Mwenye hoja.
Huu ndo mkataba wetu.
Thank you very much.
Na hii ndo bahasha.
Wow. Da, I
Nitoe shukrani.
Eh,
Ningependa kusema nashukuru kuanzia sasa hivi tunajua maisha yataenda yatabadilika kupitia ambassador wetu Kumbuka, na tunategemea kazi kubwa kupitia yeye na sisi wenyewe pia kumuonyesha juhudi. Hatutarajii kubadilisha ambassador kabisa. Pia naomba nitoe shukrani kwa wote mliojitokeza pamoja na mawakala. Ninatambua uwepo wenu na karibuni tupate hata tulichobarikiwa
Kumbuka maneno ya mwisho kwa waandishi wa habari kwa FB wenye unasemaje?
Neno la mwisho, balozi official sasa hivi, ishakuwa official tena. Kwa sababu vitu ndio viko hapa.
tena.
Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi naomba ushirikiano tu kwa management nzima. Na niwaambie kitu kimoja, kwa sababu Kumbuka ni mtu ambaye kipenzi cha watu, kucheka na watu ndo zake. Naamini tutafanya kazi pamoja na kile ambacho nimekusudia kukifanya. Mimi napenda, mimi ni mtu mmoja naweza kalala usiku kwa kupiga simu MD, kuna 1 2 3. Mimi mtu ambaye yani Mungu amenipa iko kitu. Na idea hapo ya hapo. Bwana tufanye hivi, tufanye hivi. Tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hiyo usinichoke wala usisumbuke. Ukiona simu yangu nyingi, mpasie mumeo. Naye nitazungumza naye. Unaona vizuri, kwa sababu nashukuru Mungu tumeshaanza hivi kufanya kazi. Kwa hiyo ma event yako mengi yanamhusu Kumbuka. Kwa kama event ambayo inamhusu Kumbuka, basi pia Palmo pia inamhusika pia. Kwa hiyo ninaamini anapoenda Kumbuka na atapokwenda Palmo. Sasa hivi nataka nikiwa kwenye UMC, basi sio mbaya, nitaweza balozi namba 1 ni yule ambaye anakipenda kwa chiki chake. Product zangu nitakuwa naziuza hata kwenye hall. Yaani nijue kama napenda kazi.
Kweli
Niko holini, nikishachangamsha changamsha wageni waliko wamechangamsha wamedabuka, naambia jamani msipate shida kudabuka, jasho jingi utakuoga nyumbani, sabuni ziko pale getini nje. Hiyo moja hapo ya kusupport kile ambacho mimi nahisi kipo na kinaendelea.
kipo.
Kwa hiyo ni ushirikiano mkubwa. Waandishi wa habari, mimi ni familia yangu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia, na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa.
Sawa sawa.
PTVTanzania